Natumaini uko poa na ubuheri wa afya, mpenzi msikilizaji wa channel ya D. Na ni wakati mwingine ambao tupo pamoja mimi na wewe hapa hapa kwenye channel yetu kujua kipi ambacho kinajiri muda huu. Hivyo basi, mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji, kama wewe ni mpya kwenye channel yetu, tunakuomba usubscribe, ulike na ucomment, kwa maana wewe unakuwa ndo mdau muhimu sana kwenye channel yetu, na pasipo wewe basi channel itadorola. Hivyo basi ukuonyesha ushirikiano wako kwenye kusubscribe, kucomment na kulike kunazidi sisi kutupa motisha wa kufanya kazi nzuri zaidi na zaidi. Hivyo basi tunakushukuru kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, kwa kuendelea kukua pamoja kwenye safari hii ya channel yetu. Vile vile tunapatikana Instagram kwa jina hilo hilo la Foevah Dee. Basi karibu utufollow ili tuzidi kuwa pamoja kwenye mitandao hii ya kijamii. Moja kwa moja bila kupoteza muda, kwenye skrini yako umemuona mwanadada mrembo ambaye almaarufu jina lake ni Pili Kitimtim, lakini dada huyu ana jina ambalo amezaliwa nalo na jina lake la kuzaliwa anaitwa Gladness Kifaluka. Ni mzaliwa wa Moshi hivi huyu dada. Dada fulani hivi ambaye anakonga sana nyoyo za mashabiki wake kwenye upande wa comedy na uigizaji kwa ujumla. Na hivi karibuni ameonekana akiwa na tumbo hivi amazing, tumbo lake kubwa hivi akiwa na mimba, ambayo mimba hii imetufanya Watanzania wengi tuifurahie, maana mimba yake ilijaa comedy hatari. Hivi sasa dada Gladness ameshajifungua na yeye na mtoto wanaendelea vizuri, lakini kisa cha kumleta hapa dada Gladness ni kuleta habari yake mpya ambayo yeye imemfanya azidi kukiki hapa mjini. Na habari hiyo bila kupoteza muda ni kwamba dada Gladness yeye amefanya interview na kituo kimojawapo cha televisheni ambapo yeye amesimulia historia fupi ya ujauzito wake. Na msemo wake maarufu unasema shikamoo mimba. Maana yeye kwake experience hii ya kuwa na mimba imekuwa tofauti sana kwake, sio kama wadada wengine ambao wanakuwa wajawazito. Yeye anasema mimi nilikuwa sio kwamba nashindwa kufanya kazi, hapana. Nimefanya kazi zote na sichagui kazi, nikiitwa location naenda nafanya kazi. Lakini kikubwa tu shikamoo mimba, kwa maana baba mtoto wangu mimi namuona kama mbuzi tu. Mbuzi kama mbuzi wengine unaowajua wewe. Yaani nilikuwa namuona ananikera, mara nimuone kama kibwengo, mara yani nikimtukana, nikimwambia maneno makali, basi pale mimi ndo nakuwa najisikia raha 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 raha. Shikamoo mimba, nakwambia. Gladi anasisitiza, anasema jamani, mimba sio kama jipu. Hapana, mimba wala sio ugonjwa. Mimba yeye haijamzuia kufanya kitu chochote, ila tu anasema alikuwa kanjibai, maana alikuwa anapenda kutuma huyo. Anatuma hatari. Na pia alikuwa anamisi sana baba mtoto wake. Baba mtoto wake akiwa mbali tu, basi atakachoambulia ni matusi, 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 hadi yeye mwenyewe atageuka nyuma na kurudi. Na akishafika nyumbani basi anamuona mbuzi, anamuona yani da, huyu anafanya nini mbele ya macho yangu hapa. Hivyo basi endelea kukaa pamoja nasi kwa karibu ili uzidi kupata stori mbalimbali za mastaa na ujionee vituko Uswahilini, ambapo bwana kama kawaida tunasema bongo raha sana.